Magic FM 2019 raha mpya.
Baraza barazani, baraza barazani, baraza barazani, baraza barazani, kwani raha, kwani raha, kwani raha. Kijamvi utatandikiwa, hadithi utasimuliwa, upepo utapepewa barabarazani. Kijamvi utatandikiwa, hadithi utasimuliwa, upepo utapepewa barabarazani. Kasiga, Molanga, Likuda, barabarazani.
Barazani.
Wanjera kwake Omari Nyembo, OmmyDimpoz. Na humu ndani bwana aliyekuwa Miss Tanzania siku ya 2006 ile kachezeshwa kweli kweli dada watu mpaka jasho likamtoka. Hivyo Omari, huyu dada ulimtoa wapi mpaka ukamchezesha mchaka mchaka namna hii? Kwanza video ilikuwa nzuri kweli kweli. Wanjera.
Dada si nilimtoa hapa hapa Tanzania jamaa.
Ndio. Yaani zile nataka nijue zile fix zako yani. Akapata ndege mpaka South sijui ilikuwa wapi. Yaani zile fix nataka nizipate zile.
Tatizo umesahau kama mimi Omari Nyembo.
Hi?
Eh?
Shaanza kupandana kama ngazi. Kwa hiyo kama Nyembo.
Kigoma hii. Eh? Kigoma hatushindwagi kitu mkubwa.
Kweli?
Eh.
Na mmetushika.
Eh?
Kigoma kama yote vitufu.
Bwana ilikuwa sijui kama udada pia na matege ya nyuma.
Kigoma. Eh?
Najaribu kuangalia video kwa makini. Yapo.
Mm.
Bwana OmmyDimpoz, mambo vipi bro?
Alafu sasa nikupe siri moja.
Ndio.
Katika hiyo video pia yuko Idris Sultan.
Bwana afu hapa alikuwa kanyooka.
Umeona? Alafu Idris nilienda naye kushoot kipindi ambacho ndo ametoka kushinda Big Brother.
Ndio.
Alafu yani nimeenda naye hata maana unajua wale Big Brother ukishashinda wanakupa kama miezi mitatu hivi kabla hawajakupa ule mzigo.
Yeah.
Wanakupa kwanza ujitafakari utafanya nini.
Ah.
Sio kwamba ukishinda unapewa hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanakupa ile hali kwanza usiondoe wenge.
Miezi mitatu ile.
Ile wanakupa kwanza miezi mitatu katafakari mzigo wako huu wako.
Ndio, kwamba wewe ndo mwenye mzigo huu.
Lakini kwanza katafakari utaufanya nini. Kwa hiyo huku utarudi mashereni pale unakuwa mzigo bado. Sasa wewe imagine kipindi kile Idris wa moto.
Mm. Kwa hiyo hapo alikuwa bado anatafakari.
Watu wote wanajua kama ana mzigo.
Bwana afu ukamkwala papo, ukamkwala na misi papo, afu kadada pap.
Alafu mimi nikamwambia sikiza, mimi na video yangu afu inabidi wewe ucheze.
Huyu hapa.
Utaweza. Si Omari Nyembo mimi.
Kwa mtonyo gani?
Umeelewa bwana? Angeweza kusema mimi sasa hivi big brand ya Afrika nini na nini, taipa value video yako. Nikamwambia chill bro. Twenzetu South. Kwa hiyo alikuwa bado hajapata ule mzigo. Kwa mimi mwenyewe ikabidi sasa, kwa sababu alikuwa Idris pale jina kubwa lakini kidogo te.
Sam, chukua nyingi nyingi tu.
Kweli?
Mzigo si haujaingia.
Mm. Alikuwa bado anatafakari.
Alikuwa bado anatafakari mzigo wake hujaingia, kwa hiyo mwenyewe ilikuwa inabidi mimi mwenyewe nichezeshe.
Emrudia, nani alikuwa nani afu mzigo te? Wewe unapata picha vizuri lakini Nani alikuwa tayari afu mzigo te?
Yaani nachokwambia Idris alikuwa tayari ameshashinda.
Ndio, Eh. Ndio.
Hela bado haijatumwa.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa yuko te.
Tengelo.
Tengelo kwa watu wasioelewa, te alikuwa bado hana kitu. Hela yake haijatumwa ile ya Big Brother. Kwa mimi mwenyewe ilikuwa inabidi nichezeshe pale, mkubwa anaweza akagonga sasa blaza, hela ya maji vipi? Hii shooting boy kama inanikosti. Lakini kwa sababu mimi sio faa, nikawa natoa mzigo. Umeelewa bwana? Sasa tumerudi, video ishatumwa. Nampigia simu, bwana Idris, njoo uone video imetumwa, tuangalie kwanza kati ya kwanza na wewe uone kama umefurahishwa nao nini. Basi yule bwana akanikuta kipindi kile na Kinondoni.
Ndio.
Chuma kikaingia. Yaani alivyoingia tu pale mlangoni nikajua hela ishatumwa.
Mm.
Nilivyomuona tu alivyoingia sura yake
Sura yake.
Kipi kilikufanya ujue kwamba mzigo ushatumwa?
Kwanza harufu ilikuwa imebadilika ya nyumba yangu.
Hii
Hii kama alitisha nayo nani DJ Skadi pale kwenye gari.
Ehe, umeelewa bwana. Ile harufu kidogo nikajua mkubwa hela yake itakuwa ishatumwa.
perfume.
Alafu cha kwanza tu alivyoniuliza, hivi Ommy, Prado kama yako nitaipata kwa shilingi ngapi? Nikajua tayari.
Vile vile bado tuko na Omar Nyembo, mwite OmmyDimpoz, mpaka baadaye baadaye hivi tukishare story nyingi za kwake, lakini vile vile na yeye ni mpenzi wa mpira.
You already know. Ah, kabisa.
Kwa hiyo tunaweza tukachangia pia na story mbili tatu na kutoka kwake kuhusiana na michezo.
Unataka nizungumzie michezo kidogo?
Sports kidogo.
Jana tumecheza Manchester United, unajua si mashabiki wakuu kabisa, Kongwe.
Unajua leo kwanza nilikuwa wakati najipanga kuja huku kwenye interview. Sasa nikamwambia dadangu pale wa kazi, nikamwambia ushaniandalia nguo boss, unajua naenda barazani kwenye kipindi. Akaniambia ah, nguo zote nimefua kaka, yani imebaki jezi ya Manchester. Nikamwambia sasa hivi sasa hivi kweli tuna hiyo hali ya kutembea na jezi yetu?
Ngumu sana.
Mbona kama nataka nidhalilishe, kuna machannel 10 kule ili mimi nionekane nimevaa jezi. Ikabidi nimrushe dogo moja ende dukani anitafutie t-shirt ya eh?
Da, yani uwezo huo anao Mwana FA na msifu sana. Mwana FA ana roho katili yule.
Mwanitesa United.
Tunapata tabu.
George Mbagile, tuanzie hapo hapo.
Lakini sasa
Tunapata tabu kweli na jezi zetu sasa hivi.
Hivi Manchester ina maana Ole Gunnar kama mfupa ushaanza kumshinda hivi, umekuwa mkubwa sana. Maana nafikiri sasa hivi katika group la WhatsApp naona kama Zinedine Zidane anaweza akaleft anytime.
No, nafikiri
Ila Ole Gunnar naye kana sogea pale pale.
Valverde.
Didi.
Kwanza mi siamini kama Ed Woodward anaweza akachomoa hilo betri. Ed Woodward anaona kwamba Ole Gunnar Solskjaer ni aina ya kocha ambaye tunasema yes man, yes man. Yaani hawezi akamchallenge sana kama ilivyokuwa Jose. Jose sio mtu wa siasa. Kama kuna kitu apendi atasema. Kwa hiyo hata kipindi kile wakati anahitaji center back, alisema anamhitaji Harry Maguire, alisema anamhitaji Toby Alderweireld, alisema anamhitaji Jerome Boateng. Kwa hiyo alisema, alikuwa afichi kitu, na ni kitu ambacho Ed Woodward alikuwa hapendi mtu amchallenge kwamba siwezi, siwezi, full stop. Kwa hiyo kocha, endelea na kile ambacho nimekuajiri kufanya. Sasa Ole Gunnar Solskjaer inaonekana ni kama vile aina ya kocha ambaye anaamini kwamba anaweza akaimprove wale wachezaji waliokuwepo pale ndani ya kikosi. Lakini kwa soka la sasa hivi unahitaji quality. Kiukweli kabisa kuna wachezaji wangapi sasa hivi wa Manchester United wanaweza kaingia kikosi labda kama cha Liverpool au Man City bila kupepesa macho? Unaweza ukasema labda David De Gea, lakini kwa aina ya football ambayo Pep anahitaji golikipa ambaye tunasema yule ni masweeper golikipa. Ederson anapiga pasi utasema Andrea Pirlo. Ederson anapiga pasi ya mita 60 inaweza ikatua pale pale kwenye kifua chake.
Wacha utani George.
Kwa hiyo anahitaji no, anahitaji kweli golikipa namna ile.
George naye bwana anapenda vibaya bwana. Alisema Bakari?
Sio Alisson, wa Ederson.
Kweli?
Yeah, ila hata kwa Liverpool Alisson Becker naye yuko comfortable na mpira mguuni. David De Gea ni aina ya golikipa ambaye akiwa katika ule mstari pale golini pale hajatoka, the best by mile, yani hakuna golikipa mwingine anayemfikia akiwa kwenye ile line. Technique yake na jinsi gani anavyonyumbulika ile reflex mikono yake 1v1, De Gea kwangu mimi the best in the world. Lakini ukimwambia toka katika ule mstari, toka kama anavyotoka Ederson mpaka kwenye kile sehemu cha kupigia penati, anza naye kupiga pasi, De Gea yuko comfortable vile.
Nipe, wewe nipe.
Kwa ni aina ya goalkeeper ambaye tunasema United yule world class goalkeeper.
Hivi bwana Omar Nyembo Dimples, ilikuchukua muda mrefu kiasi gani? Maana kipindi hicho unajua J Martins alikuwa moto kweli kweli, ingawa alikuwa yani alikuwa shikiki hivi Afrika.
sana sana mno. Alikuwa hatari kabisa.
Ukiongelea watu wako wakifanya muziki Afrika kipindi kile, J Martins alikuwa nafikiri katika tatu bora hivi, huwezi kumkosa pale juu. Story ya kumpata J Martins ilianzia wapi?
Alinisaidia AY. Kwa sababu AY walikuwa na urafiki wa karibu na J Martins.
Oh. Ndio.
So J Martins alikuwa amemcheki AY akamwambia anakuja kwa ajili ya issue za ubalozi wa Marekani. Nafikiri mambo ya ilikuwa kama seminar fulani alikuwa analetwa na ubalozi wa Marekani.
Ndio.
So akamwambia AY bwana wa be around na nini na nini. Akamwambia sawa. Sasa nikakutana na AY, nakumbuka iko mitaa Shoppers pale. Akaniambia bwana vipi? Akaniambia afu kama uko interested J Martin anakuja, unaweza kupiga naye dude pale. Nikamwambia ah, fresh. Umeona, kwa hiyo ilikuwa kama hivyo. Akasema si wenyewe tuna ngoma yetu tunafanya naye, kwa hiyo tunaweza tukazipiga tu zote mbili. Ndio kwa kuna ile nyimbo ya cheza bila kukunja goti.
Kunja goti, cheza cheza bila kukunja goti.
Bila kukunja goti, yeah. Kwa hiyo turekodi siku moja na nakumbuka mimi nikaambiwa tu andaa ngoma,
Njoo.
Jay atakuwepo pale.
Kwa mzee wangu uliandaa ngoma bila hata kukutana naye kwanza.
Kwa hiyo bila kukutana naye wala yeye mwenyewe ajui chochote. Then ikafika siku ya kurekodi studio, wenyewe wakanivuta tu, bwana Jay anakuja na wanarekodi naye na yeye. So mimi nilipofika pale walikuwa, lakini zilikuwa zishaanza story story zile. Ah, unajua sasa hivi Bongo kuna vipaji wanamchomekea. Unaona kama kuna udogo tuko naye OmmyDimpoz nini. Kumbe anaanza wanamjaza yeye mwenyewe haelewi.
Unamjaza.
Bora bwana.
Wazee wa pembejeo.
Nakumbuka tukawa tuko pale studio nini. Sasa nikawa mimi mwenyewe katika mafaili yangu nimecheki ngoma gani hapa haraka haraka. Nikahisi hii Tupogo anaweza akafit.
Akafiti.
Sasa Tupogo nilikuwa nimefanya kwa Man Water. So ikabidi kwa sababu yeye ilikuwa studio session yake alikuwa anafanyia kwa Makochali na kina AY. So ilikuwa ni ngumu kumwambia tumtoe kule tumlete kwa Man Water.
Ndio.
Kwanza issue yenyewe tuna test zali.
Ndio.
So ikabidi niende pale kwa Man Water nimuombe ile beats na nini, na idea nilikuwa nayo, nikaenda tu kwa Marco nikaandika pale pale nikaingiza, alafu sasa tukasubiria.
Bani Water.
Sasa Jay wakati amemaliza kurekodi ya Cheza Bila Kukunja Goti, akaulizwa, AY anaambia bwana afu huyu mwenetu unajua kijana wetu nini na nini na nini tunamsupport nini na nini.
J Martins.
Bwana kama vipi pigie verse basi. Jay akawa anacheka cheka tu hapo.
Yaani kama atakuchomoa hivi.
Kama anataka kuchomoa hivi. Sasa ikabidi nani Marco, hebu mpigie ngoma za Ommy Jay asikie. Ikapigwa ile ile. Yaani jamaa alivyoisikia akaingia moja kwa moja kwenye chumba cha kurekodia.
Booth.
Kwenye booth. Hakubisha wala nini, aliingia tu straight. Story ya kuchekesha zaidi, mimi naimba tupogo bado tupo, mbona sasa niko naye. Aha. Sitaelewa. Jay hata hajauliza topic ya nyimbo ni nini. Kitu ambacho watu wengi hawajui. Yeye akaingia tu kwenye booth akaanza mama bezina babezina o papa Dimples J Martin see the sweet like tomato anywhere we enter you be robo robo ragara. So kwa hiyo akapita nayo.
Mzee wangu akapita nayo.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuja kugundua kwamba lakini Jay hapa hajaimba topic ambayo ya nyimbo, mimi naimba mapenzi, yeye kaimba kama mimi na yeye tunajisifia tomato sisi tukifika.
Tomato.
Sijui unanielewa? Yaani alichokiimba hakiendani na wimbo. Lakini unaanzaje kumwambia bwana Jay?
Rudia.
Ndo atakwambia basi mtanitumia nyimbo. Kaambia unanihadisia nyie wa Bongo wataelewa huko.
Mkigoma wewe. Bana, je, Martin
Yaani kwanza yeye mwenyewe unakakubali kizalizali. Uanze tena kutoa maelezo.
Hiyo audio sasa. Nataka video sasa.
Hiyo audio.
Maana kuna video pia nimeona kama fali hivi.
Hiyo nafikiri hiyo video itakuwa labda ziza, hatukufanya video yenyewe.
Amkufanya video.
Hatukufanya hiyo video. Na kulikuwa kuna challenge nyingi kidogo.
Ndio.
Maana yake unajua naye alikuwa anaangalia ile standard. Alikuwa ana suggest ma director ambao kipindi kile walikuwa expensive, director anataka dola 10,000, 15,000.
Kipindi kile very expensive.
So ukiangalia kipindi kile ndugu yangu, ukijikuna unatoka unga.
Ndio.
Hatari sana ilikuwa.
Ilikuwa kwanza ukiambiwa hizo hela za hizo video unashtuka.
Kwa sababu nakumbuka wakati tunaenda kufanya ile Ndagushima ile kwa Mo Musa ilikuwa ile. Da, kama patashika zilikuwa nyingi.
Sasa pale tunaona pale ilikuwa tayari ishakuwa master. Pale watu wengi washarukiwa hewani. Sotar.
Al-Habib.
Pale chuo Cuba.
Bwana, kwa jinsi mimi ninavyofahamu, pengine pia na wadau wengine na muziki wako bwana OmmyDimpoz wanafahamu kwamba 99 ndio ilikuwa kama tusu hivi la OmmyDimpoz kuweza kuingia katika muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Na ilikuwa ni nyimbo yangu ya kwanza.
Ndio. Hii pia Maki Alikiba unajua tayari alikuwa kishakuwa mkubwa.
Of course.
Sasa hem tupe pia kisa cha wewe kuweza kumpata bwana Alikiba na mpaka kuweza kumshawishi kurekodi naye hii rekodi ya 99.
Tena tumerekodi. Kumbuka kwanza nimerekodi naye ndo katoka kurekodi na Rakeli.
Hii
Umeona?
yendo kadondoka hii.
Ndo kadondoka yani.
Wa moto.
Alafu unajua Omari Molanga na Kasiga.
We vipi? Katoka kwenye 180.
Unajua Omari anafanya vitu vingi sana. Hivi Omari kule kuna Kigoma sehemu gani?
Huyu alikufa kafufuka huyu. Mimi simtaki huyu. Omari, simtaki.
Umeona bwana? Sasa mtu Ali bahati nzuri alikuwa ni mtu anakuja sana wakati mimi naimba Top Band kwa TID.
Nakumbuka.
Alikuwa naye moja ya watu ambao wanatusupport sana.
Na kipindi hicho Top Band imesimama.
Imesimama pale Bilcanas Jumatano ile Maulana. Ilikuwa lazima tuchukue kijiji.
Hatari sana.
Ilikuwa Jumatano yote yetu. Sasa Ali tulianza ushikaji pale, alikuwa gani hata nikitoka kuimba pale nini nikikutana naye bro, ndugu wangu naimba sana bwana nini. Yaani alikuwa zile za kunipa moyo na nini na nini. Kwa baadaye ndo nikaanza kumchomekea bwana bro na ngoma na mimi nini, basi poa tutasikiliza. Kwa hiyo ilifikia point akawa mwanangu yani. Kwa hiyo alivyorudi kutoka ile 180 nikamwambia bwana bro na ngoma moja nini nataka tufanye nini na nini na nini na nini. Akaniambia poa. Kwa hiyo nikaenda kwa tukawa tumeenda kwa KGT. Lakini lengo la kwenda kwa KGT ilikuwa tukatengeneze ngoma nyingine tu. Sasa KGT akasema, afu hii nyimbo unaimaliza lini? Ali akasema, nisikie, kwani ushai kurekodi? Ndio KGT akapiga nai nai. Basi Ali akasema, nitafanya hii.
Hii
Ila acha turekebishe hichi na hichi. Kwa hiyo akatoa maelezo marekebisho. Baada hapo,
Omari, Mike,
umeona? Baada hapo marekebisho yakafanyika kwenye ngoma, ndo Ali akapiga verse. Kwa hiyo kaanza muziki sasa kutafuta hela ya video. Mapambano yake sio mchezo.
Ina visanga ile historia bwana.
Pambana sana. Umeona bwana?
Jamaa anasemaje?
Na jambo naye.
Always on my mind. 99 OmmyDimpoz na Ali Kiba. Rekodi bado inaishi na nadhani itaishi muda mrefu sana.
Ina miaka mingapi sasa hizi?
Eti Omari, hii ina muda gani mpaka sasa?
Nai Nai.
99.
Nafikiri ilitoka 2011.
2011.
Yeah, 2011 mwishoni.
Kuna YouTube hapo ameandika 2012 Januari.
Kama sikosei.
Yes, ndio hiyo.
Yeah, 11, 10, yeah, nafikiri around that time, yes.
11 mwishoni, mwanzoni.
Ndio ilikuwa bismillahi naweza kusema.
Ilikuwa ni nzuri sana. Na tusu kweli likatusua.
Yeah, kabisa.
Moja kwa moja.
Kabisa.
Kasiga. Ile swali lingine niachie mimi.
Mzee wa kijiji.
Ile niachie, nitamuuliza.
Mi maswali yako.
Mimi nitamkomesha nalo, niachie.
Mimi ya maswali mazito siulizi. Unajua mi kama Mpemba.
Hi? Zito tena.
Shazo ya kahawa, shazo ya kashata, maswali laini. Bwana, mimi nataka kujua Ommy, wasanii wengi wanalalamika kuhusu connection, hawana connection. Na wewe tumeona umehaso ili kupata hizi connection ambazo umezipata na ukapata nafasi ya kufanya music na wasanii wakubwa. Lakini hawa wadogo wanalalamika, hawa mnawasaidiaje kuhusu connection? Ingawa umehaso sana, lakini mwalainishie nao wasihaso.
Kiukweli kama mimi ukiangalia bado naendelea kutafuta connection. Yaani zile ambazo nazozihitaji pia mimi mwenyewe bado sijazipata. Lakini wanasema opportunity huwezi kuipata kwa kukaa ndani, kwa kuisubiria.
Kwa kuisubirije?
Yaani huwezi kulalamika, Mungu sina kitu, nasikia njaa, huku umelala juu ya kochi. Utegemee labda 5,000 itapeperuka kutoka nje hii hapa.
Hii hapa.
Toka nje kidogo, tembea tembea, unaweza kukuta hata na mtu ambaye bwana nisaidie kusukuma gari hapa bwana, asante. Ndio Mungu kakurahisishia.
Hii hapa.
Wengine magari yetu yarudi reverse kama sisi hapa.
Umeona bwana, njia ya upatikanaji wa riziki. Kwa hiyo vijana wengi nafikiri ile spirit ya ufanyaji kazi hawana siku hizi, yani inaisha kama malalamiko. Unaweza kukuta mtu anaweza tu akalalamika, tunabaniwa hivi na hivi, lakini ukimuuliza unabaniwa wapi, hawezi kukupa maelezo kamili, umeona? Kwa hiyo mi nafikiria kwangu mimi kama mtu akinifuata akaniambia bwana nisaidie ABCD, labda nikutanishe na Maulanga au nikutanishe na Likuda, umeelewa bwana, nikutanishe Kasige, naelewa kabisa okay, huyu mtu nitampata vipi, okay, una shida naye gani, labda na ABCD, umeona? Naona kweli kwa tatizo hili, lakini hawa watu hawawezi kukusaidia wewe, issue yako mtafute mtu fulani ambaye anaitwa Tasi, Yeye ndo anaweza akasolve issue yako. Unanielewa? So nafikiri aina hiyo ya ufanyaji kazi.
Lakini bado nataka nijue kwa sababu umezungumzia ugumu wa connection ambazo hata wewe unazipata kwa sasa. Ni ugumu gani unaupata kupata hizo connection? Kwa sababu tumeona angalau unasafiri sana mzee.
Kuna namba moja.
Bwana kweli katika wasanii wanaongoza kusafiri, Omari anasafiri. Huyu mpaka ananikera. Wewe bwana vipi bwana? Pia ni matumizi mabaya ya karatasi zetu za pasipoti. Wewe ushatumia vitabu vingapi za pasipoti mpaka sasa hivi? Afi maana yake nini?
Hii mpya ishajaa.
Unaona? Haya, mpe tuishajaa. Sikusudi hizi.
Alafu vile vile pia hata wasanii wenzio na mind, mimi nakuchana. Wana mind kila siku nasafiri wewe. Alafu safiri kwenye business class mara nini. Alafu pia zile picha sisi zinatuumiza. Yaani sio kwamba namna gani yani.
Maanake sisi tukisafiri sana tumeenda kwa babu.
Sifanyie hivyo.
Nasema hata mimi ugumu na ukutana nao. Sometime kwenye kutafuta connection inabidi pia ujishushe. Umeona eh? Na mwingine mwanzo unaweza ukamwelezea bwana labda hivi na hivi nataka nikutane na mtu fulani. Anaweza asikuelewe akakuchukulia tu poa, unanielewa? Yaani kuna mambo mengi, alafu mwingine anaweza labda najua kabisa labda Mwaulanga anajuana na mtu fulani, mtu fulani anaweza akanisaidia mahala fulani. Lakini anaweza akaonyesha naye ana interest zake kwamba siwezi kukufikisha sehemu fulani labda mpaka unikatie kidogo.
Yale yale.
Kwa hiyo kuna mambo mengi Vikwazo.
vikwazo.
Yaani watu hawajanyooka. Yaani watu hawana ule moyo. Lakini kwangu mimi siwezi kujisifia, lakini nasema kwangu mimi ukiuliza watu wengi ambao washai kunifuata mimi na kuniambia bwana Ommy, naomba unisaidie point A to B, kama naweza mimi nakusaidia, kwa sababu naamini kila binadamu ana riski yake na kila binadamu ana time yake. Naweza mimi nikazuia sehemu fulani wewe usifike, pengine nitakuchelewesha. Lakini kama Mungu ashakuandikia itazunguka baadaye itarudi kwako. Kwa hiyo
Sawa. Lingine bwana Omari, OmmyDimpoz. Kwa hiyo tunaheshimu sana kazi zako. Wewe ni mmoja kati ya vipaji adhimu kabisa vya Kitanzania ambao tunaweza tukajisifia.
Shukrani.
Kwa bwana Omari ni mmoja kati ya vijana ambao kiukweli wamewekeza zaidi katika muziki wetu na wanaofanya uendelee kuwa mkubwa zaidi. Kuna maneno maneno mtaani kwamba wako baadhi ya watu ambao wanazuia mziki wa vijana wengine wa Tanzania, hasa video zao kuchezwa katika channel zingine kubwa duniani, kwamba kuna watu wanafanya hivyo, wanaika vizingiti vizingiti. Hii story ushaisikia?
Of course nishaisikia sana.
Ina ukweli kiasi gani?
Yani siwezi kuthibitisha zaidi kwa kusema kwamba inaweza ikawa inawezekana na inaweza pia ikawa isiwezekane vile vile, lakini inawezekana labda kuna mtu tayari anajuana bwana fulani pale ndo program manager au anapanga playlist na nini na nini na nini kwenye labda vitu vikubwa.
Kuna hivyo vituo vikubwa hivyo hivi duniani.
Kwa anaweza akasema bwana mimi nitakuwa nakuletea watu au nitakuwa nakuletea kazi zangu hizi, utakuwa unacheza nini na nini, nitakuwa nakuona kwa style fulani na nini.
Ndio.
So make sure tunapata labda high rotation na nini, so airtime ya kutosha.
Airtime ya kutosha.
Kwa hiyo inawezekana, lakini siwezi kuthibitisha.
Ila na wewe ushasikia sikia.
Baada ya mimi nishasikia, lakini mimi nachoshukuru kwa maana kwenye hivyo vituo sometime mimi nikituma kazi zangu pia huwa zinakwenda.
Zinakwenda.
Kwa hiyo yeah, manake nao si kila kazi labda wataridhia kuicheza.
Sometime. Sometime. Ndio.
Kumbuka kwamba ni rotation inaogombewa na wasanii labda Afrika nzima. Kwa hiyo sidhani kama pia kila ngoma watakayoenda itapata the same rotation. Umeelewa? Hata kwa hao wasanii wakubwa.
Wakubwa.
Kwa hiyo bado naona kama anapata support.
Kuna nini Ommy, kuna jambo nikurudishe nyuma kidogo. Kuna jambo ili hatujai kuzungumza kama hivi hewani. Tulikuwa tunazungumza wakati unafanya video ya Me and You. Kulikuwa kuna story kwamba ile video haikuwa yenyewe kwa jinsi ilivyofanywa shooting kule na vitu vingine vyote vilivyoendelea na ya utaratibu mzima wa kuandaa ile video na mpaka ilivyokuja kutoka vile, lakini palikuwa pana malalamiko kwamba ile video haikuwa yenyewe, kama kuna vitu viliingia hapa katikati. Ile ilikuwaje? Kama kuna hujuma hivi ilikuwaje?
Unajua nyimbo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo ilianza kutoka audio tukaenda kushoot video Nairobi, na kipindi kile tulikuwa na shoot na Ogopa.
Ogopa.
Na kipindi kile kwa hapa East Africa Ogopa anaweza kusema alikuwa, ukiacha Adam Juma, kwa hapa Tanzania, kwa Kenya ilikuwa ni Ogopa.
Juu.
Unaona?
Kwa wakati tunaenda kushoot Naogopa, akataka budget kwa kipindi kile kwa kama dola 5,000, ambao bado kwa kipindi kile kwa ni nyingi sana.
Hii ilikuwa mwaka gani?
Kama 2013 hivi.
2014.
14?
2014.
2014.
Sababu nakumbuka interview ya mwisho tulifanya mimi na wewe kwenye Ndagushima wakati tuko kule. Tuko upande ule kule ndio. Hii siku
Lakini nataka kuambia kilichotokea ni kwamba sijui director alisema nataka hichi nataka hichi, vyote tukamtimizia, lakini alivyokuja kuitoa video na tukiangalia na video zingine anazofanya, manake nakumbukaga kauli yake moja wakati tumempa nyimbo asikilize. Director kama director akasema, sasa nyinyi wa Tanzania nyinyi sijui mnataka kufanya nini mziki wetu.
Okay.
Umeelewa? Yaani yeye mwenyewe director, kwa sababu naye alikuwa na record label,
Ilimstua.
Ndio.
ana wasanii wake.
Ogopa DJs, ogopa nini sio
Yaani kwa ni kama ili nyimbo yenyewe kwanza ilimtisha. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hata kwenye kuituma video ilikuwa mlolongo na nini na nini. Alafu baadaye alichokuja kukifanya ukilinganisha na video anazofanyage, tukashindwa kuelewa ni kwa nini jamaa amefanya video hivi.
tofauti.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni kama labda jamaa aliamua kuiharibu video.
Sio kama labda kuna fitna zitokea upande wetu huku kwa watu ambao walikuwa wanafanya nao kipindi kile, kwa sababu kuna
Yaani sasa ndo hapo nilishindwa kuelewa kwamba ni yeye mwenyewe au ni nini.
kama ni yeye mwenyewe
Unajua mambo mengi sasa huwezi kwenda kumwataki mtu direct na kusema bana.
kwa sababu direct.
Kwa hiyo na wewe utaanza kusikia mambo mengi bwana, fulani hapa au hivi na hivi au kuna fitna fulani ilipita. Kwa hiyo nikasema da, hapa ina
Kwa sababu unajua alikuja kuna yule wa South Africa yule ambaye alitamba sana hapa. Anaitwa nani yule?
Godfather.
Godfather. Kwa sababu Godfather naye nasikia pia alishakutwa na tatizo kama hilo la kwamba watu wanakwenda wanarekodi alafu anachukua zile video, kuna msanii anampa hivi anatazama.
Hi?
Yaani yule msanii ndio kama anakuwa director wa Godfather.
Nani yule eh?
Nani? Mimi sijui. Umeona, mimi sifahamu. Umeona pale kulikuwa na story kama hizo.
Wewe Omari leo nani kwani Omari ile?
Sasa hii
Nani yuko nani?
Sijui.
Eh?
Mimi mwenyewe ndio hivyo.
Bwana, kuna mkwaju mpya Omari Nyembo, Ommy Dimpoz, unaitwa Show Me, rekodi yake mpya Omari Nyembo, Ommy Dimpoz.
Mbona kama shetani kapita hivi?
Nimependa hii video. Imefanyiwa Marekani, sio?
Yes.
Hii imefanywa na nani?
Hiyo ni director mmoja ambaye ni mshikaji wangu kabisa. Anaitwa Ernesto. Mwanzo nilikutana naye Kenya. Kwa nilivyoenda kule LA nikakutana naye na akaniambia bwana Ommy, unajua mimi na direct video. Nikamwambia acha utani. Yaani kama hamna bwana anaweza kudirect na nini na nini. Na sikufichi hiyo video ni low budget video.
Kweli?
Hii.
Yeah, yani ukiangalia kutokana na ule ujanja. So unajua yeye ni mtoto wa pale pale LA, kazaliwa pale, anajua kila kitu. Aliniambia sikiza, don't worry, utafanya huyu demu huyu, kwanza huyu demu huyu, kwanza anakupenda huyu, nimemuonyesha picha yako huyu, huyu utampata bure tu.
Hi. Hi.
Da.
Hivi unajua yule master yani. Ile LA kama yake.
Kwa wale watu wazuri kuna piga nao picha wale kama yule mmoja hatari yule.
Tuendelee, achana na hiyo, tuendelee.
Huwezi amini ile video imetukost kama dola 1200.
Omi.
Hata Bongo hatushoot video hizi za hapa hapa.
Yaani kama
Alafu kingine pia alikuja katika hii unasikia kuna kule
Ngoja kwanza usimtoe kwenye njia. Endelea, ngoja malizie, weka pause.
Umeona? Kama unajua naongea ukweli. Sio kwamba hapa ukiangalia picha hiyo video unaweza kuhisi kama da mzigo hapa umetumika sio mchezo.
Yale maelfu yale.
Lakini sio kweli. Hatuna haja ya kudanganya. Maana sometimes uongo mwingi unawafanya vijana hadi wanaogopa. Sasa wanaona do tunawatisha.
Mnawatisha.
Bana, shukrani sana Dimpoz.
Unaona anaona mimi nitafika lini?
Mwawaka malizia.
Mimi katika huu wimbo kuna lugha zimetumika. Hizi ndio safari zile za Ibiza zimezalisha lugha hii au ni huyu bwana mwenyewe?
Si tú nunca me mientes, tú eres bebé mía, yo no te miento, vamos para arriba.
Ehe, hiyo. Hiyo.
Spanish hiyo baba. Mimi si Mkigoma. Unajua Kigoma pale kuna mchanganyiko wa makabila.
Ibiza hii. Na hii safari za Ibiza ndio zimezalisha hii.
Bana, tumalizie swali moja moja tumwache jamaa aendelee na shughuli zake nyingine.
Yaani kama akisafiri tena akuweke kwenye begi hivi.
Kigoma?
Ukisafiri tena mweke kwenye begi.
Bana, Ommy Dimpoz.
Ohio?
Niko safarini hiyo. Soon.
Bwana, swali linaulizwa sana huko, mimi siwezi kubaki nalo hapa. Shemeji yetu nani?
Inawezekana. Kisi nishaposti na ile picha ya mtoto.
Hi? Huyu wa juzi? Anaitwa nani?
Itafunguka siku nyingine.
Shemeji nani?
Nimechanganya rangi kidogo.
Bwana.
Nimetoka kidogo.
Kasiga tumalizie swala lingine.
Chukua rangi za mtume kidogo, sio mbaya.
Una lolote mzee wangu?
Mi nataka kufahamu kuhusu Rockstar.
Yes.
Yes.
Tunaiona Rockstar, Rockstar. Watu wengine hawaelewi Rockstar. Labda msaada wao Rockstar kwenu ni upi?
Rockstar ni kama ni management ambayo ina dili na zaidi kibiashara na usimamizi kwa msanii. Kwa hiyo ukija kwa OmmyDimpoz kibiashara lazima ukutane na sasa Rockstar, taongea bwana, okay, biashara yako kwenye nini, endorsement kwenye labda shows na nini na nini na nini.
Shows.
Ndio kama unavyoona sasa hivi kuna ile kama ilivyokuja Ali na mambo ya Mofaya na nini, unaona? Kwa hiyo sasa hivi Rockstar ina hayo majukumu mawili, kama label na kama upande wa biashara zaidi. Kwa hiyo hapa katikati, amini kuelekea huku mwishoni mwa mwaka, kuna vitu vingi sasa vitakuja vile rasmi na watu wataelewa zaidi hichi ninachokizungumza.
Kwa tuendelee kusubiri mwisho wa mwaka ambao utakuwa mazuri. Bwana Maulanga tumalizie.
PKP, pose kwa pose, vipi? Ipo bado au?
Unajua mimi mwenyewe kama vile mitihani kuumwa na nini. Na unaona kama mwanzo nilianza na Nedi na nilikuwa nataka kuweka nguvu kama vile tulivyoweka kwa Nedi kwamba unamsaidia msanii na hatimaye hata ukimwacha mahala watu wanaweza kusema sasa hivi sidhani kwenye industry hamna mtu ambaye hamjui Nedi.
Nedi ameenda. Kwa PKP, okay, sawa.
Inawezekana hajafika mahala lakini kwa nimeweza kuonyesha nguvu yangu mpaka pale nilipoweza. Kwa hiyo PKP itakuwepo kwa sababu mimi mwenyewe kwanza sasa narudisha ile momentum, ndio maana umeona kazi back to back na nini.
Back to back,
Sasa baada hapo ndio mwakani kuanzia Januari PKP itakuja na kabisa.
Kuna mtu anakuja, kuna mtu anakuja kutokea PKP. Kuna mtu anakuja mpya, kuna kijana anakuja.
Yeah.
Nimeona umeambatana na DJ wako DJ Skadi na Sam Stig Masaki.
DJ Skadi Sam Stig Masaki, unajua? Sasa ndio ile PKP sasa.
Wazee hawa. Ah, ndo PKP Empire. Mimi kama naiomba hivi niwe msemaji.
Hii wa PKP.
Ndio.
Alafu
Tajua kama nikusanye wadada wote wa mjini.
Unataka uwe
kwa mtonyo upi?
manala wa PKP?
Ah, kwa nani kasema nitakuwa kwenye begi lile nani? Ya safari za bwana Dimpoz.
Hata kwenda Ibiza.
Sasa nikiwa msemaji sasa nisafiri bwana.
Bwana rekodi inaitwa Show Me kwake OmmyDimpoz. Enjoy now.
Unajua cha kwanza kabisa waliambiwa kabisa bwana pasipoti muhimu.
Shukrani sana bro.
Vijana pambana passport.
Bwana Omari, shukrani sana bro.
Bwana shukrani sana. Asante sana bwana.
On love. DJ Skadi pamoja na nani?
Yeah man bro.
Na
Sam Stigi Masaki, yani ndo mwenye Masaki zote.
Something
Ukisikia Masaki bwana mkubwa ndo Masaki. Wewe huwezi kwenda Masaki bila kumuona.
Bwana Mwakisonko alikuwa anauza lile range. Mwakisonko bwana mnafiki wewe. Mwakisonko alikuwa anauza eti lile range, Mwaki City ule kipande.
Limefanya
Eti lile range.
Lakini lenji mimi lile nimenunua kabla hata sijaumwa.
Hi?
Asante.
Kweli?
Nilikuwa nimepaki.
Bwana Mwaki nadhani
Mwaki gani? Mwakisonko.
Mwakisonko.
Bwana zile suti zake mimi sizitaki.
Maki hawakai kusema pia range lenyewe used vile vile.
Anakuwa akipiga zile suti anatokea kaa chupa ya chai.
Au ndo chupa.
Magic FM 2019 raha mpya.